Amen, amen. Ndugu watazamaji wetu, karibuni sana katika kipindi chetu cha Tulikotoka.
Tulikotoka.
Tulikotoka ni kipindi ambacho kinaelezea kule Mungu ametutoa, ametutoa mbali sana na mpaka tumefika hapa, tumefika kwa utukufu wa Mungu. Na kabla ya yote, wacha tuombe Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa neema yako, tunasema asante kwa kibali chako, umetupa neema ya kusikiliza ushuhuda. Mungu, watu watakaosikiliza wakabarikiwe na kuponywa. Tuongoze katika kipindi hiki, kila jambo tutakalolifanya liwe limesimamiwa kwa mkono wako. Kupitia jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Amen. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tulikotoka, sehemu ya 4, episode ya 4. Na kwa wale ambao ndio mnaingia kwanza, pengine hujapata episodi ya kwanza, episodi ya pili, episodi ya tatu, jitahidi uanze nayo story mwanzoni. Ndipo sasa uweze kufanikiwa kuelewa nini tunakizungumzia. Na kwa kuwa tuko episodi ya 4, tutakumbusha pale tulipoishia jana, then tuendelee mbele. Jana tulizungumza kwamba wakati baba yetu amekubali kumtumikia Mungu na akaenda kufungua kanisa kwenye kijiji kinaitwa Sintali, na hicho kijiji kilikuwa ni kijiji cha wachawi wengi Yaani ni kijiji cha uchawi kiwango cha kwamba miaka 6 baba yetu hana washirika kanisani wa kueleweka.
sana sana. Na kiujumla ni kwamba mahali pale ilikuwa ni ngumu sana mtu kufanya biashara, kuweka biashara kubwa, kujenga nyumba, kununua kitu. Kwa wale ambao walikuwa na uwezo wa kwamba wamehamia mjini, wanataka kuja kufanya maendeleo, ilikuwa ni ngumu kwa sababu ukiweka biashara tu lazima tu wakuloge ufe.
Ufe, yeah.
Ukinunua chochote ni ngumu sana kufanya maendeleo. Ndio maana utaona miji ambayo iko na wachawi ni ngumu sana kuwa na maendeleo.
Chawi, Na maendeleo.
So,
unaona? Kwa hiyo ni kijiji kilikuwa chenye wachawi wengi. Kwa hiyo ni ngumu sana watu kufanya biashara. Kwa lugha nyingine, ule uchawi uliweza kublock hata maendeleo ya watu kwenye kijiji. Kwa hivyo sasa miaka 6 anaabudu yeye na mke wake na washirika wachache sana ambao hata hawana uwezo wa kiuchumi wa kumtunza. Kwa ikafika mahali maisha yakawa ni magumu, maisha yakawa ni mateso, ni kulala njaa. Watu wakamfata mama yetu wakimwambia achana na huyu mwanaume ni wazimu, kwa sababu yeye anajifanya na Mungu. Mungu kama huyo Mungu yupo, kwa nini asiwape chakula? Mnakaa mnaombaomba.
Kwa nini asimsaidie?
Kama ni Mungu yupo, kwa nini asimsaidie? Wakamzonga, wengine wanamfuata wanasema achana naye tutakuoa. Achana naye tutakuoa. Huyo mchungaji gani, ni mwizi tu, ni mwehu, wanasema ni wazimu. Unaona, lakini mama alikuwa na msimamo. Kama ni wazimu ni wangu.
Kabisa kabisa.
Kama ni kichaa ni wangu.
Ni wangu.
Nitakufa naye, maana niliapa nitaishi pamoja naye.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ikafika mahali hata kile kijiji kikawatenga. Ona ile laana ilivyowafuata, yani nyumbani wametoka wametengwa, na kile kijiji kikawatenga kikawakataa, na watu wakaanza kuendesha kampeni kwamba msiende kwenye lile kanisa, na wala akitokea mtu anaenda tutamloga. Watu wakaogopa, baba akabaki hana washirika. Ikafika mahali akaanza kumwomba Mungu, wakaomba Mungu kwa muda mrefu, Mungu, mbona hii kazi imekuwa ngumu na itakuwaje? Jamani, ngoja niwaambie, kila kitu kizuri kina gharama.
Kina gharama, lazima.
Yaani ukiona neema kubwa juu ya mtu ujue amegharamia.
Ni kweli, ni kweli.
Jifunze kujua namna ya kuweza kuikaribia neema ya Mungu kwa kukubali gharama.
Kabisa, kabisa.
Watu wengi wanataka kuinuliwa, wanataka kubarikiwa, lakini hawataki kugharamia.
Kweli, kweli.
Unaona, hawataki kugharamia.
Kweli.
Hakuna kitu kinachokuja chenye hadhi ya juu ambacho ni cha bure.
Kabisa, kabisa.
Asikudanganye mtu.
Kweli, kweli.
Kuna gharama ambayo watu wanagharamia. Hebu fikiria huyu mzee miaka 6 anakula vipolo, miaka 6 anakula ugali, wakati mwingine ugali na chumvi, mboga hakuna. Wakati mwingine maisha ni magumu, yani wakipata mboga ni kwa muujiza, wakipata unga ni kwa muujiza. Wanaishi kama yatima, kijiji kimewakataa.
Mwisho wa siku wakaomba Mungu kwamba Mungu, tunaomba maombi ya mwisho, ukikataa kujibu au ukinyamaza, tunarudi kwenye miungu ya baba zetu tukaendelee na uchawi, maana wewe utakuwa sio nani?
Ndio. Tukaiabudu kabisa, sio Mungu.
Sio Mungu. Ndugu zangu, walipoingia kwenye maombi, Mungu akamwambia, Baba, nimekusikia, nimekusikia na ninakwenda kukubariki.
Na imagine sauti ya Mungu inakuwaga ya ajabu sana.
Ya.
Na huyu Mungu sometimes anaweza kuwa ni wa kushangaza kwa sababu cha kwanza sauti yake inakuwaga ni ya upole.
Naam. Ni ya upole.
Alafu sauti yake haiongeagi mara nyingi.
Ya kabisa kabisa.
Ukisikia sauti ya Mungu atakwambia tu uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Naam.
Nimekusikia, nimekuja kukubariki.
Ya kabisa.
Sauti ya Mungu sio kama ya shetani. Ya shetani inajifanyaga kila wakati, inaongea, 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 lakini Mungu anasema nimekusikia, nitakubariki. Haijalishi ni saa ngapi, haijalishi ni lini, wewe shika tu kwamba Mungu amekubali kwamba amekusikia.
Amen.
Yeah.
Wakati mtumishi wa Mungu anaelezea hicho kitu, nikakumbuka jana wakati nafanya maombezi kwa njia ya simu online, kuna mtu nilikuwa namfanyia maombi akiwa Katari.
Ndio.
Akaniambia kwamba kuna mtu alinifundisha, akaniambia kuna vitu viwili, kuna kumjua Mungu na kuzijua njia zake. Alafu akamwacha hapo, hakumfafanulia. Sasa kanipigia mimi nifafanulie kumjua Mungu ni vipi na kuzijua njia za Mungu ni zipi.
Ni nini za Mungu ni zipi?
Naona nikamfafanulia kwamba kumjua Mungu ni pale wewe unapoamua kukubali kuokoka na kusema hapa nimeamini Mungu yuko, nitampenda kwa nguvu zangu zote, kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote, na nitamwabudu yeye.
Yeah. Yuko zote kwa akili zangu zote na nitamwabudu yeye.
Huko ndio kumjua Mungu.
Kumjua Mungu
Lakini kuzijua njia, hapa ndio wengi wamefeli.
njia zake. Kweli kweli kweli
Wengi wamefeli kwa sababu huwezi kuzijua njia za Mungu kama bado akili yako ni ya kibinadamu.
kweli kweli kweli,
Yaani huwezi kumjua Mungu kama bado hujauondoa ubinadamu ndani yako.
ubinadamu ni kweli
Kwa sababu Mungu ni roho.
kabisa,
Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa waabudu katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kuja kumjaribu mtu. Hizo sasa ndo njia zake. Mungu anakuja kukuinua, lakini anatumia tu kitu fulani ambacho ni cha kukukwaza. Mfano kuna wengi ukigusia somo la sadaka, unaona anakukimbia kabisa.
Yes, yes. Na anapotea.
Lakini wakati mwingine kumbe Mungu anakuwa anamjaribu huyu mtu. Je, huyu mtu ni kweli yuko serious na mimi? Ngoja niseme naye hivi nione kama kweli yuko serious.
Ndiyo, ndio.
Sasa
Angalia Ibrahimu alipendwa na Mungu, na ndiyo Biblia inasema kwamba ni baba yetu wa imani.
baba. Ni baba wa imani.
Lakini alipoenda kuomba, Mungu akaona moyo wa Ibrahimu ni mzuri, unapaswa kupewa chenye anaomba, ijapokuwa atapokea akiwa amechelewa, lakini ni moyo msafi, ni moyo mzuri.
Ndio. Ya. Ndio. Naam, naam.
Lakini Mungu alivyompima hivi akaona pamoja na uzuri ninaouona kwa Ibrahimu, kuna kitu bado ninahitaji kukithibitisha kwa huyu mtu.
Bado hakijakamilika. Yes.
Akasema lazima nimjaribu. Bana akampatia mtoto. Alivyompatia mtoto, Mungu akaona hapana. Unajua watoto unaowapenda ni vizuri sana kuwapima ili uwaweke katika mazingira fulani ya utii.
Ujue upendo wao. Ya, kabisa kabisa kabisa.
Akampa mtoto, na huyo huyo Mungu akaja tena kwa mlango mwingine.
Anamuhitaji. Hizo ndio njia za Mungu sasa.
Hizo ndo njia za Mungu.
Yaani anakuzunguka wewe ili kuipima imani yako kwamba unamjua kweli. Biblia inasema mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Na anapokuja kusema na wewe kuhusiana na jambo la kukuacha njia panda,
Kama nakuumiza
anakuambia kitu obvious, utabaki na vitu viwili, ni Mungu ama sio Mungu.
na vitu viwili ama ni
Na hapo ndo wengi wanapotea hapo.
wengi wanapotea hapo.
Mungu akaja kwa mlango wa nyuma akamwambia Ibrahimu, ninahitaji sadaka kutoka kwako. Ibrahimu nafikiri kwa mawazo yake akaangalia nyuma akaona kuna ng'ombe, alipocheki kuna mbuzi.
Kuna ng'ombe.
Mungu anataka nini?
Acha kama baba unataka ng'ombe, unataka nini, tutakupa zote.
Tunakupa zote.
Alivyotulia hivi Mungu akasema hapana, yani hizo ng'ombe nini, mpaka we mwenyewe hata ukijitoa roho bado wewe ni mali yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa fanya hivi, ninamtaka mtoto wako. Tusisome Biblia bila kutafakari kwamba Ibrahimu pia alikuwa ni binadamu.
Alikuwa ni binadamu kama sisi.
Kama sisi. Kumaanisha kuna kitu kilimwingia. Kwamba ina maana huyu Mungu ni yule yule ambaye huyu ni Mungu ambaye anaweza kukupatia kitu alafu akakunyang'anya.
alafu akakunyang'anya.
Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa na moyo wa Mungu akasema, ah, basi kama tumevipata kwa Bwana sawa basi, lakini niko sure kwa sababu ya ubinadamu kuna kitu ndani kilizua maswali.
Kabisa kabisa kabisa, ni kweli.
Naam, naam.
Kwa hiyo sasa unaona kile amejibu mtumishi wa Mungu, amekijibu akiwa ni kama vile tulikuwa pamoja jana wakati najibu, lakini hakuwepo. Kwa hiyo sasa kuzijua njia za Mungu ambazo Mungu atapitia kukuinua wewe, hicho ndio kitu ambacho ni kigumu kwa watu na ni mtihani mkubwa kwa watu. Mungu anazo njia nyingi sana za kuwainua watu wake, lakini Mungu ukimuomba anakuja kukujaribu kujua yaliyo moyoni mwako. Anaweza akakujaribu kwa kusema chukua sadaka uweze kubariki mtumishi wa Mungu, au anaweza kasema nenda kafanye hivi kwa habari ya huduma, au kafanye hivi. Kwa hiyo Mungu anakuja na anakupatia, yani anakupatia kimtihani ambacho kwanza kitakujeruhi moyo kwamba kwa nini Mungu aseme hivi. Kwa hiyo ukiingiza ubinadamu, ukiingiza utu, ukiingiza ubinadamu hautaweza kumjua Mungu. Daudi anamwambia Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako ndipo mema yatakapokujia. Sasa basi, katika njia za Mungu, baba yetu mzee Mwanisenga akaomba kwa Mungu, akaomba sana, Mungu nitokezee, nimechoka. Unaona?
Yes, yes.
Nimechoka kuishi maisha ya mateso. Naomba unitokezee. Na usipotokeza Mungu, mimi narudi duniani, narudi kwa wazazi wangu, nikachukue ile mikoba na zile silaha, nianze kufanya mabaya. Mungu akaona atapoteza jeshi.
Anapoteza mtaji.
Atapoteza mtaji.
Unajua sisi ni mitaji ya Mungu.
Sisi ni capital ya Mungu.
Na Mungu hawezi kula mitaji yake kirahisi.
Kabisa kabisa.
Unajua ukila mtaji unafilisika.
Unafilisika. Unafilisika.
Naam, unaweza endelea.
Umeona bwana? Sasa alipoomba Mungu, Mungu akaja kwa njia zake.
Ndio, ndio.
Umenielewa? Kuna tofauti ya kumjua Mungu na kuzijua njia zake.
Ya. Na kuzijua njia zake.
Kwa hiyo ukimjua Mungu, tafuta sana kuzijua njia zake.
Anataka nini na kipi hataki.
Anataka nini na kipi hataki.
Ukishazijua hizo, yani wewe umefaulu katika masuala ya wokovu.
Kabisa kabisa kabisa.
Naam, naam.
Mungu akamwambia, mwanangu, nimekusikia, lakini nimekubarikia pesa senti 3.
Naam.
Zamani hiyo senti 3 wazee wetu wanasema zilikuwa kubwa.
Naam, naam.
Senti 3 zilikuwa ni kubwa zamani. Akamwambia hizo senti 3 ulizonazo nataka nikupe kama ufunuo. Andaa chakula. Ukishaandaa chakula, waite wale wazee wote wanaosadikika kuwa ni wachawi katika mji huu, ambao ndio wanapigana na kanisa lako na wamezuia watu kwamba wasije kanisani, na wamesema kwamba mtu atakayekuja kanisani wanamloga na kumuua.
Na kumuua ya.
Na wale watu wa kijijini wakaogopa kwa sababu walijua kabisa watalogwa wakiingia kanisani.
Watalogwa. Hata wakikanyaga kwenye nyumba ya baba hairuhusiwi.
Umeona? Hata wakikanyaga, na wakaambiwa msikanyage hata kwenye nyumba yake na msimsaidie. Tuone, na ili afe na njaa na aondoke kwenye kijiji chetu, atuachie uchawi wetu. Umeona? Akamwambia andaa chakula, uwaite maadui zako wote wanaokupinga. Sasa akasema Mungu, nikiwaita hawa watu hawatakuja kwa sababu wananichukia na hawanipendi na hawataki kabisa kusalimiana na mimi hata mkono.
Kwa sababu wananichukia. Yeah.
Sasa watakujaje? Mungu akamwambia hivi, kawaambie hivi, mke wako amechoka kufanya kazi ya Mungu, anataka uchawi, anataka kurudi nyumbani kwao.
Kurudi.
Kwa hiyo
Wanataka hapo hapo nikukumbushe tena. Mungu akamwambia nenda ukawaambie Kwamba mmekaa mkajadili na mke wako, mkaona kweli mlikosea wazee.
Ya. Umenikumbusha vizuri kabisa.
Kwamba mlikosea wazee na muambie kwamba tunataka kutubu ili tuweze kurudi sasa.
Ya. Kurudi.
Na mtusamee wazee wetu.
Ya, yes.
Sababu tunataka uchawi, tunataka matunguli.
Unaona.
Na
Sasa wakapatiwa ufunuo, kawaambieni kwamba tumekubali, tumefikiria, tumeona maisha haya tutaishi mpaka lini? Bora turudi tutubu, wazee wetu mtusamee, na tuweze kufuata taratibu zenu mnazozitaka.
Zenu mnazozitaka.
Basi wale wazee wa kichawi waliposikia zile habari, wazee wa kile kijiji wakatangaziana, jamani, Mwanisenga amekubali sheria, anarudi, twendeni, ametuita kwake.
Anarudi, anarudi. Andaa ngoma.
Andaa ngoma. Zikaandaliwa ngoma zile za kienyeji baba. We, watu wanapandisha mizuka, wanaenda kwa mchungaji, kwa sababu mchungaji anataka kurudi.
Anataka kurudi kwenye uchawi. Aisee, Mungu ana ufunuo.
Mungu sio wa kawaida.
Ndio maana Biblia inasema akili zake hazichunguziki.
Hazichunguziki.
Sio mchezo.
Unaona, akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo angalia huo
Yaani wachawi walipokuwa na akili finyu wakajua hilo ni dili.
Wakajua hilo ni dili kwamba sasa hapa tumepata tenda.
Aisee.
Umeona?
Kumbe Mungu anawazungukia mlango wa nyuma.
Mungu akamwambia baba, make sure unakiombea hichi chakula, na mimi Mungu nitaweka mkono wangu juu ya chakula. Kila atakayekula, mawazo yake, nia yake, fikra zake, akili zake nitazigeuza.
akili yake, Ndio maana kuna siri ndani ya chakula.
Baba, unafikiri kwa nini Ibrahimu alipowapa chakula wale malaika wakaanza kulopoka vitu vingi?
Kumaanisha ni kwamba siri nyingine ni kwamba ukitaka kumjua mbea
mpe chakula.
Atasema yote.
Yaani mpe chakula, mkarimu tumpe kanyama, mpe kajuisi,
Mkarimu, mpe kuku kabisa, mtoe out.
mpe na kakuku.
Alafu mwambie ehe, hebu niambie, nasikia kuna mtu fulani huwa ananiongelelea. Atasema huyo.
Atakwambia yote.
Haya, tuendelee.
Basi wakaitana wazee. Baba kapika kuku zake pale na ugali, ugali, wali, kila kitu wakaweka pale.
nyama, kila kitu,
Wazee walipofika
Na siku hiyo ngoja, kwa sababu hapa baba yetu alikuwa hana pesa na hana uwezo.
Ndio.
Lakini kumbuka hizo pesa pia zilipatikana kwenye kulima vibarua.
Ya.
Unakatiwa karibia hekali kadhaa ndio uweze kupata hiyo senti.
senti tatu.
Na yenyewe na chenyewe kibarua ni muujiza kukipata kwa sababu kijiji kimewakataa.
Kijiji kimewakataa.
Wakapata, basi ndio wakaanza kushughulika na sherehe.
Umeona? Kwa hiyo pesa yenyewe imepatikana kwa tabu. Mama anasema kwa nini pesa tusiangalie tu kufanya chochote?
Hatuna nguo.
Hatuna nguo, kwani tusinunue nguo? Tuwalishe wazee wachawi hawa ambao kila siku wanashindana na kanisa, kanisa limekosa kukua kwa sababu yao.
Kila siku wanashindana kazi ya Bwana.
Baba akasema tuisikilize sauti ya Mungu. Basi wakapatana, wakapika chakula. Wale wazee wakaja, walipofika wakasema tuambieni vijana, mmekubali? Baba akasema tule kwanza wazee, tukila ndio tutaongea vizuri. Wazee wakasema basi ni vizuri. Wakala, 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 wakala. Walipomaliza haya, kijana tueleze. Hawataki hata kumuita mchungaji ujue, wanamuita kijana.
Kijana.
Tueleze. Sasa tuko tayari wazee wako na tumeleta mfuko huu hapa. I say.
Ni hatari sana.
Baba akasema wazee wangu, mimi nimewaita hapa kwa sababu nimeona miaka mingi nimekuja hapa kijijini, hakuna hata mzee anayenitembelea nyumbani, hakuna hata mzee anayenisalimia. Na mimi sielewi kosa langu, lakini nimeona tu watu wa kijiji hiki hakuna anayekanyaga hata nyumbani kwangu. Nimeona mimi nije tu nitumie njia hii ndio watu muingie nyumbani kwangu. Sasa siku nikikaa hapa tukijifia na mke wangu itakuwaje? Kwa nini tuishi maisha haya? Wazee wangu, mimi ni kijana wenu ambaye nimekubali kuacha njia mbaya na kumfata Mungu. Wakati anaongea yale maneno yakatachi mioyo ya baadhi ya wazee, wakaanza kulia machozi.
Ya wazee. Walianza kuanguka, anasema.
Oh yes, walianza kulia na nguvu ya Mungu ikashuka, wakaanza kuanguka.
Kashuka. Kila mtu ananena kwa lugha.
Hebu fikiria mchawi hapo hapo, pepo la uchawi limemtoka, Saa hiyo hiyo amepokea wokovu ndani kwa ndani, na saa hiyo hiyo ameanza kunena kwa lugha.
amepokea wokovu ndani kwa ndani, ameanza na kunena kwa lugha.
We.
Nguvu ya Mungu si ya ajabu, si ya kawaida, ni ajabu sana. Mchawi.
Hey, Chineke yo. Mchawi baba.
Mchawi bila kuombewa, bila kusema sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, hakuna.
Sema Bwana Yesu, Hakuna.
Baada ya mzee Mwanisenga kusema tu kwamba wazee wangu kwanza mnisamee kwa sababu ya kuwadanganya. Maana niliwadanganya siku ya leo kwamba mimi na mke wangu tumekubali kuacha uchawi, kuacha kanisa na kurudi kwenye uchawi.
Kuacha kanisa, turudi kwenye uchawi,
Na pili nikasema kwamba tumegombana, mje mtusuluhishe.
Mje mtusuluhishe. Ya.
Kwa hiyo wazee wangu, yote tuliowaambia ni uongo. Kilichofanya tuwaite hapa ni kwamba wazee wangu, nimeona tuandae sherehe. Mimi na mke wangu ndio atilisi wazee wangu muweze kunipa baraka.
Mwingie muweze kunipa baraka.
Nyinyi ndio wazee wetu wa kijiji, hamkanyagi hapa. Mmefanya nini? Mmekataza watoto wenu, ndugu zenu wote wasije wakakanyaga hata kwenye uwanja wangu. Sasa tumeona angalau tupike kamchele ili tuweze kula pamoja wazee wangu. Tumeona tuchinje kakuku tukule pamoja.
Ndio.
Makosa yangu yako wapi wazee wangu? Hapo hapo ndio nguvu ya Mungu ikashuka kwa ukubwa,
Ikashuka wingu kubwa. Wakaanza kulia wazee, wengine wananena kwa lugha, wengine
wanatambaa na magoti mpaka kwa mzee Mwanisenga kusema utusamee.
Kijana tukujua
Tulikuwa tunaona kwamba wewe ni mtu mbaya, kumbe ni wewe ni mtoto uliyelelewa. Hata watoto wa kuwazaa wana adabu kama wewe.
Uliyelelewa na wazee. Ya, ndio. Unaona? Kwa hiyo wakashangaa sana kuona kijana ambaye ametoka katika vijiji vya mbali leo hii anaweza kuwathamini wazee wa kile kijiji na kuwaita. Ndipo wazee wale wakasema, tunashukuru kijana, tunashukuru sana, hatuna la kusema.
Wakapangusa machozi, kila mmoja akaondoka.
Wakapangusa machozi, Kila mmoja akaondoka. Wakamwambia, lakini hii nyumba sasa umeshatufungulia milango, tutakuwa tunakuja. Sasa sikiza kilichotokea. Mama akasema, unaona sasa baba, sawa tumefanya kitu cha kimungu, lakini tumeshakula senti 3 zote na wazee wameondoka, na hatujui jioni tutakula nini, hatujui maisha tutayaendeleza vipi.
Venye nakwambiaga. Tutakula nini?
Unaona? Lakini anyway basi wacha tumwachie Mungu, kwa sababu ndio Mungu yeye aliyesema nasi tufanye hivyo.
Ndio.
Wakiwa wanaendelea kukaa wanatafakari uwepo wa Mungu, wakashangaa ng'ombe, Wakashangaa punda zinakuja.
Punda. Oh, ya. Mzee mmoja.
Mzee mmoja yuko nyuma na kijana wake anaziongoza zile punda kuja, lakini zile punda zimebeba magunia.
Mkokoteni.
Mkokoteni umebeba magunia. Mkokoteni huko Kenya wanaitaje baba?
Ni mkokoteni huo huo. Ni mkokoteni ule mkubwa wa punda.
Na ile wheelbarrow wanasema ni nini?
Hiyo wheelbarrow ni ile toroli.
Ni ile toroli. Sasa mkubwa ya toroli.
So hiyo mkokoteni ambayo punda huwa anavuruta. Hiyo ndo tunayoizungumzia. So wakati wanaendelea kutafakari uwepo wa Bwana, maana nguvu ilikuwa imetelemka, kila mmoja alikuwa amebaki akinena.
Naam.
Wakati wapo kwenye utulivu, maana wale wazee walikuwa wameshiba wakaondoka. Wakati wapo kwenye utulivu, wakasikia nje punda zinakuja zinakokota mkokoteni. Kuchungulia hivi, wakapata hiyo mkokoteni imejaa magunia mpaka juu, magunia 12 kwenye mkokoteni.
Magunia 12.
Magunia ya mahindi.
Magunia ya mahindi.
Kumbuka hapo baba yangu, yani chenye kilikuwepo ambacho wamewapikia wale wazee ndio kipo na ndio hicho hicho, na hakuna chakula kingine.
Kwa lugha nyingine ilitakiwa usiku wasile chochote na waelewi kesho watakula nini.
Wasile chochote Na waelewi kesho watakula nini. So wakaona mkokoteni unakuja. After hapo majina yakabadilika. Walitoka wakiwa wanamuita we kijana. Anashangaa wale wazee wako nje wanamuita mwalimu.
Wanamuita mwalimu.
Wanamuita mwalimu. Njoo. Mzee kutoka hivi anaambiwa shusha mzigo wako. Mzee anasema nilianza kulia, anauliza huu mzigo mnataka nifanye nao nini? Ni wa nini? Anasema hapana.
Hao vijana wa huyo mzee mchawi wanasema hapana, tumetumwa na mzee fulani tukuletee magunia ya mahindi. Na huyo mzee mwenyewe anakuja, yuko njiani anakuja.
Anakuja, Naam, naam, naam.
Mzee akawa anapakua yale magunia kuyaweka chini. Kabla hajamaliza kupakua yale magunia, anashangaa ng'ombe zinakuja zinakokota mkokoteni tena.
Hajamaliza.
Jamani.
Unaona ng'ombe zinakuja zinakokota mkokoteni tena mwingine.
Mwingine.
Wamejaza magunia ya maharage na magunia ya mpunga ambao ndio mchele, na magunia ya nani?
na magunia ya mpunga ambao ndio mchele, Ya karanga, njugu.
ya karanga zile njugu. Wamekuja, yani karibia wazee wote waliokuwa pale walikuja kumbariki baba na vyakula na pesa.
Na pesa.
Na wakampa ng'ombe 7 kwamba kama mtaji wa wewe kulimia, lakini pia at least ndio ukue unakunywa na tumaziwa.
7.
Tangu hapo wazee wakaitisha kikao kijijini, jamani, watu wote mnaotaka kujiunga na mwalimu ambaye ndio mchungaji, Mko huru, huyo kijana amelelewa, nendeni mkasali hilo kanisa.
mko huru.
Tangu siku hiyo ndio kanisa la baba likakua na kuongezeka, watu wakajaa, na toka siku hiyo baba hakuwahi tena kupata shida, hakuwahi tena kulala njaa, hakuwahi tena kupata kusumbuka juu ya maisha yake. Na Mungu akambariki, akalikuza kanisa, Mungu akamtendea mema. Sorry. Mungu akamtendea mema, akambariki, na tangu siku hiyo kanisa likakua na watu wakamfurahia hekima yake, miujiza ikawa inatendeka na watu wakampenda kwa kiwango kikubwa, kwa sababu waliona ni mtu wa tofauti sana. Na kwa leo tunaishia hapo, na endelea kufuatilia kile kinachofuata. Endelea kufuatilia kile kinachofuata. Leo tulitangaza kwamba tutafanya maombezi.
Ndio.
Lakini kulingana na sababu zisizozuilika, ninaomba nitoe tu namba yangu. Utanifuata kwenye WhatsApp niweze kukuombea. Lakini Mungu akitujalia, pengine kesho tunaweza kuingia kwenye kipindi cha live tuweze kuongea na wewe, Kwa hiyo acha maoni yako hapo, acha maoni yako hapo, kwamba nini unataka Mungu akutendee. Nasi tutapita comment, tunasoma hata kama unaona hatujibu, lakini kuna zile likes, na hata kama hatuja like comment zote tunasoma, kwa sababu tunajua watu wanajieleza shida zao. Kwa ni vizuri tunatenga muda tunasoma comment. Yani comment yako ukicomment, wala usiwe na wasiwasi. We comment chochote ambacho unahisi kukizungumza kwa ajili yetu, kwa ajili ya huduma yetu, au kwa ajili ya maisha yako mwenyewe.
Kweli.
Na sisi tutasoma, tukiwa na namna ya kukushauri tutakushauri. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana na akutendee mema. Ninaomba mtumishi wa Mungu Ayubu aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi, lakini tuombe samahani sana, tuliahidi tutafanya maombezi. Ninaomba uwasaidie namba yangu ya WhatsApp.
Okay. Unaweza kuitaja?
Okay. Namba ya WhatsApp unaanza na alama ya kujumlisha au +2 55 7 53 69
32.
No.
Ni 32 mwisho.
Tumeacha namba katikati.
Okay, unaweka +255 7 53 69 88 32.
Yes. 60 Yes.
Mbarikiwe sana.
Hiyo ndio namba ya WhatsApp ambayo utanipata nami nitakuombea, na Mungu ninayemtumikia atakupa majibu yako, atakupa kile unachokitaka, na Mungu atakuinua.
Amen.
Barikiwe sana, tukutane kesho wakati kama huu.
Amen.
Amen. Na neno lingine la kusema?
Barikiwe. Acha niombe.
Amen, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, asante kwa kutupa wakati huu mzuri kabisa wa kuweza kutoa ushuhuda wa tulikotoka. Ninaamini kabisa kupitia ushuhuda huu kuna mtu moyo wake ulikuwa chini, umeinuliwa.
Yes.
Kuna mtu alikuwa hajajua nini maana ya wokovu na nini maana ya kumtegemea Mungu, na ninaamini kabisa kupitia ushuhuda huu ameinuliwa kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. Asante Mungu kwa sababu ya kibali chako. Ninaomba mtu yeyote ambaye amejitoa kwa ajili ya kuweza kufuatilia kipindi hiki, Mungu, mpaka siku tunamaliza, tunaamini kabisa kwamba hautamuacha kama alivyo. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako, tunakushukuru. Mahali popote pale ambapo watoto wako wapo, ninaomba mbariki kila mmoja kulingana unavyomfahamu moyo wake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Pia hii ni ibada kama ibada zingine.
Naam, naam.
Kwa wewe ambaye unaguswa kusapoti kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, unaweza ukaachia sadaka yako kwa kadiri Mungu ambavyo anakubariki. Sio dhambi na wala sio kosa. Umeona, ukiguswa, yani si lazima, lakini kama Mungu anakugusa kuona kwamba hichi kipindi kinatumia muda na unaweza sapoti chochote, Mungu atakubariki. Utawasiliana nasi kwa hizo namba ambazo mtumishi wa Mungu amezitaja, na then tutakupa utaratibu kama ni namba ambayo wewe utaweka sadaka yako, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen.